Igaba hoi. Lakini swali namba 2, kama leo mtu alikuwa ana wanawake wengi, tukimuuliza anasema ni kwa sababu hajaoa. Sasa ameoa, akiendelea tena kuwa na wanawake wengi, maana yake ni nini? Maana yake ndoa haikuwa suluhisho kwake. Kesho mipaka imerudi nyuma, kwa mfano, ili wafugaji wetu wapate pia maeneo ya malisho, ikatokea tena wanaingia tena kwenye TANAPA, maana yake kuongeza ama kupunguza mipaka itakuwa sio suluhisho. Si kama mnanielewa vizuri? Wanaume mnanielewa vizuri kwamba tumeoa lakini bado tunachuchula huku pembeni, si ndio? Si mmenielewa wanaume, mnanielewa vizuri? Si mnanielewa vizuri akina baba? Kwamba umeoa, kwamba tunakuuliza kwa nini wewe bwana ulikuwa na wanawake wengi, unasema nilikuwa bado naangalia nachagua yupi anafaa. Sasa tumekwisha kuolesha huyo mmoja, bado tukikukamata tena unasema nilikuwa bado nimesahau kama nimeoa. Ndivyo kitakachotokea wapi? Huko. Kwamba tutasema leo hii kwa sababu hatua nyingi ziko TANAPA, sasa nyinyi TANAPA rudini nyuma kidogo ili kaka kaeneo kengine sisi tu tunalishia. Uongo kweli? Sasa itatokea hivi. Watatokea watu wanasema hili lilikuwa ni eneo letu. Watakuja kuita watu kutoka mikoani wanawauzia. Kwa hiyo wewe uliye mfugaji, kwanza tafuta eneo lako kama unaweza kulimiliki.